Haleluya, watu wa Mungu, haleluya, haleluya. Ninamisalimu katika jina Yesu Kristo lipitalo majina yote. Kwa siku ya leo tunakuwa na mada ya kusema dini sio urithi. Dini sio urithi. Funika macho tuombe. Baba, katika jina lako Yesu Kristo uliye mahali pa kuinuka, tunakushukuru na kusema asante kwa kutupatia siku nyingine kama siku ya leo. Sio wote waliopata neema tunayokuwa nayo kwa siku ya leo Yesu Kristo. Tunasema asante mtakatifu, mtakatifu uliye mahali pa juu. Baba, tazama ni kipindi cha kusema neno lako. Tunaalika Roho Mtakatifu yako ipate kushuka mfalme, kwa maana bila Roho Mtakatifu yako hakuna chochote kitakachoendeka Yesu Kristo. Tunasema asante katika jina Yesu Kristo. Baba, kusema ni kwetu na kutenda ni kwako Yesu Kristo. Tunaalika katika jina Yesu Kristo Nazareti, amen. Ndugu yangu, kwa siku leo tunaenda na mada ya kusema dini sio Ukristo. Kwa sababu siku ya leo watu wa mingi wanakangamia dini sana. Dini inakuwa kama urithi wa manyumba, wa mapango. Dini inakuwa kama urithi wa maparsele. Dini sio urithi, hapana ndugu yangu. Sijui mimi niko msabato, mimi naheshimia masharti yote ya msabato. Sijui mimi niko mkatolika, sijui mimi niko Muislamu, sijui mimi niko hivi na hivi. Maana ndio mimi nilizaliwa na kumalia mule. Sasa inakuwa kama urithi ya kusema hii parcele ni ya nkambo yangu, nilizaliwa hapa, anakufa na achiwa hapa. Dini sio urithi ndugu yangu. Dini sio urithi. Kwa sababu unaposema ya kusema mimi nafuata tu dini yangu tu, nilikala muda mrefu sana, uzima unao uwe mwenyewe na kifo unao uwe mwenyewe. Kwa sababu kipindi utang'ang'amia hiyo dini haitakupeleka fasi ndugu yangu. Hiyo dini ni dini tu, jina tu, ni jina. Labda niko Muislamu, labda niko mutemwe, labda niko msepake, labda niko hivi, niko msabato, niko wa hivi. Hiyo ni jina tu. Hiyo ni jina tu. Sasa dini ya kweli ni ya wapi? Juu kila mtu eko na madhabahu mbele ya dini yake. Ndani ya dini yake eko na madhabahu. Sasa kumbe kujua dini ya kweli ni kujua je kusema hii njo dini ya kupeleka mtu mbinguni, hii njo dini ya mtu anapoifuata atamuona Yesu Kristo. Utaijua je sasa hiyo dini? Kwa sababu unapomuuliza mtu uko Mkristo, ndio. Unaingia mkanisa, kaingia mkanisa fulani, ni depuis zamani nilizaliwa paka mule na komali. Dini sio urithi ndugu yangu. Dini sio urithi. Kama ulizaliwa mdini ya kweli, unafundishwa ukweli wa Kristo. Unafundishwa ukweli wa Kristo na unaona ukweli, asema hapa peko ukweli, bakia na dini yako. Lakini kama ndugu yangu hauoni ukweli katika dini yako, toka. Usibaki tu jua kusema juu ni dini ya bankambo yangu, ni dini ya wazazi yangu, ni dini ya washangazi. Ndugu yangu, utaumia na utaona kwa ufalme wa mbingu. Kwa sababu dini using'ang'amia kusema mimi niko Mkatolika tu, mimi niko wa hivi tu, mimi niko wa hivi, niko mizilma, niko muhivi, musabato, niko ndugu yangu, kankamia Yesu Kristo, fuata Yesu Kristo. Hata unapokwenda katika dini, uende umfuate Yesu Kristo, usifuate dini, wala usifuate pastere katika dini yake. Sasa ndugu yangu, tuangalie dini ya kweli. Tuangalie dini ya kweli ya kukupeleka wewe mbinguni ni dini gani? Tuangalie mkitabu cha Yakobo. Tuangalie mkitabu cha Yakobo 1:26 mpaka 27. Watu wa mingi wanagangamia sana dini, dini. Mimi ndio dini yangu. 27 inasema 26 1 Yakobo 1:26 mpaka 27. Bantuambia kusema kama mtu akizani ya kuwa ana dini wala azuizi ulimi wake, lakini anadanganya moyo wake, dini ya mtu huyu ni bure. Kumbe ndugu yangu, tunajua ya kusema, banatuambia kusema kama mtu akizani ya kuwa ana dini wala azuii ulimi wake, lakini anadanganya moyo wake, dini ya mtu huyu ni bure. 27 inasema, 27 inasema, 27 inasema dini iliyo safi, dini iliyo safi isiyo nataka mbele ya Mungu. Dini iliyo safi isiyo nataka mbele ya Mungu Baba ndiyo hii. Dini iliyo safi isiyo nataka mbele ya Mungu Baba ndiyo hii: kwenda kuangalia yatima na wajane katika mateso yao na kujilinda wenyewe katika machafuko ya ulimwengu huu. Kwenda kuangalia wajane, wayatima na kujilinda wenyewe katika uchafu wa ulimwengu huu, na kujilinda wenyewe katika uchafu wa dunia huu. Jiulize wewe mkufia dini. Jiulize wewe mkuikalia dini, niko na dini yangu na dini yangu. Unajilinda katika uchafu wa dunia huu. Unajilinda katika uchafu wote wa dunia huu. Unajiita niko Mkatolika, lakini unayaza pombe katika friji yako tele. Kipindi ya weekend unaikunywa, unawaza ya kusema mimi nikitoka kukanisa hivi nitaifikiria. Uko mudini. Unajiita niko mudini fulani. Mizizi au iachi, mila au iachi, Vitu visho style au iachi, lakini unajiita niko mudini fulani. Unakufana tu na dini bule. Kufana na hii maandiko ndugu yangu. Dini sio urithi, hapana. Usirithi dini ya kusema nchini dini ya nkambo yangu nikale nifie tu mumu, sio vile, hapana. Kufanana na andiko yenyewe nakuambia kusema dini ya kweli ni hii. Dini ya kweli iko hapa ndugu yangu. Dini ya kweli ni hii wanatuambia katika Yakobo 1:26-27. Dini itakupeleka mbingu ndugu yangu, dini itakupeleka mbingu. Dini itakupeleka fasi ndugu yangu, acha kuangamia dini. Toka kwenye huko usiangamie dini ndugu yangu. Mamila auachi. Mamizizi auachi. Na bafumu leo wanaingia paka makanisa. Eko na dini. Banachangana na bafumu momo, wanachangana watu wa show style momo, lakini wanajiita niko na dini tu. Nishaokoka. Kwa hiyo kana teketeke ndugu yangu, kumbe dini, tusifie dini, tusikanganie dini ndugu yangu. Dini sio urithi, hapana kusema juu niliba nkambo yangu. Haina maparsela ya kusema hii parsela ni parsela ya nkambo yangu. Hii miti ya maembe tangia nkambo yangu aliipandaka. Hii ni hapana. Tutafute Yesu Kristo ndugu yangu. Tusiweze kuikalia mambo ya kusema maurithi, urithi ya kusema hii ni dini ya nkambo yangu ndipo zamani nilizaliwa humu na komalia humu. Haitakupeleka fasi. Haitakupeleka fasi. Dini ya kweli ni hii. Epukana na uchafu wote wa dunia.
Kuangalia wajane, kuangalia yatima, epukana na nini, na uchafu wote wa dunia, epukana nao, ujitenge mbali nao. Hata bakuone bakucheka kusema huyu naye njoo nini, huyu naye njoo mtakatifu. Hapana ndugu yangu, jitenge na uchafu wote. Usiangalie binadamu, hapana. Usiangalie binadamu, hapana. Dini ya kweli ni hii. Dini ya kweli ni hii ndugu yangu. Mungu akusaidie upate kuelewa. Mungu akusaidie ndugu yangu, Mungu akusaidie upate kuelewa. Kwa sababu watu waamini kana kwa leo wanang'ang'ania dini sana. Watu wa leo ndugu yangu wanang'ang'ania dini, wanang'ang'ania dini sana. Dini haitakupeleka fasi ndugu yangu. Yakobo anatuambia dini ya kweli, anatuambia na kutuambia dini ya kweli iliyompendeza Mungu Baba njoo hii. Sio dini kufia dini, hapana. Utaona pastere wako ana banamuke ba ni bangapi? Muzinzi mtupu, muongo mtupu, nini, lakini unaikala tu juu ya dini. Ndugu yangu, fungulika akili, fungulika macho, fungulika macho ndugu yangu. Shetani ashainula watumishi wake. Shetani ashainula manabii wake. Shetani ashainula watu wake ili wapate kunyang'anya watu wa Mungu, ili wapate kunyang'anywa, Wakristo wanyang'anywe. Sasa ndugu yangu, ukikala kufia tu dini, angalia matendo ya kupitikana ndani ya kanisa yenu. Ni sawa sawa na matendo yangu hapa. Ni sawa sawa na dini yenyewe wanaandika hapa, ni tofauti. Angalia bien kuandika ndani ya kanisa yenu, ni sawa sawa kabisa. Lakini unaikala tu, njoo hivyo utafanyaje? Njoo hivyo tutaka Jiongeze akili ndugu yangu, angalia Biblia inatuambia nini? Mwisho wa dunia wanabii watajiinula wa uongo, watakuja na jina langu, watavaa ngozi ya kondoo, kumbe ndani yao ni chui. Unang'ang'ania tu dini dini. Sijui kama kakangu ni pastere, sijui kama dadangu ni pastere, kama ni mama yangu ni mama pastere, kama ni mama mchungaji. Unang'ang'ania tu dini dini ndugu yangu. Tafuta dini ya ukweli, njoo Yakobo anatuambia. Acha kuikalia dini ya kusema mimi niko msabato, ya kusema mimi niko mneo, ya kusema mimi ni mkatolika, ya kusema mimi ni muwiti msepake, mimi dini ya kweli ni hii wanatuambia. Oh, mimi niko mtemwe, oh, mimi niko mprotesta. Hiyo ni jina ya hapa chini ya jua, ni jina tu mtu alitia, ni jina tu. Lakini dini ya ukweli ni hii ndugu yangu. Hii ndio dini ya kweli wanatuambia, dini ya ukweli iliyompendeza Mungu ni hii. Sasa je, wewe uko wapi? Je, dini yako na hii dini ya kweli ni sawa sawa ndugu yangu? Ujiangalie. Acha kudanganywa, acha kudanganyika na dini. Mimi niko msabato, mimi niko wa hivi, mimi niko wa hivi. Dini itakupeleka fasi ndugu yangu. Angalia huko mitandao ukisema dini inakuwa inaharibisha watu. Ingia kwa mitandao, ma YouTube, angalia kusema madini kisa inaharibisha watu. Madini kisha ishaharibika, makanisa inaharibika, hamuna tena lolote hata. Kisha unang'ang'ania tu pale, unafungwa fahamu. Kwa nini ndugu yangu unafungwa fahamu? Kwa nini? Na Biblia inatuambia mtajua ukweli na ukweli itamiweka huru. Unaacha ukweli katika Biblia, unaenda kufuata, sijui ulifuata miujiza, kama ulifuata kitu gani. Ndugu yangu, na hiyo miujiza itaikala hapana. Dini ya kweli ni hii. Usifie dini wala nani. Ya kusema ni nyankambo yangu ya zamani, ni ya babangu alizalia mule, sijui ni ya banani. Fia nini? Fia dini ya ukweli ndugu yangu, ili upate kuona ufalme wa mbingu, ili upate kumuona Mungu ndugu yangu. Bila kufuata dini ya ukweli hautamuona Mungu. Bali kwambia dini ya ukweli ni hii inayompendeza Mungu Baba yetu. Sasa unang'amia dini. Unaenda busiku unarudia kubuzinzi. Unaenda busiku unarudia kubongo. Unaenda mkanisa unarudia kubusharati, kubuzinzi, kubongo, vyote vya dunia vyote haubiachi, lakini unang'ang'ania tu dini. Itakupeleka wapi ndugu yangu? Itakupeleka wapi? Kisha mwisho wa dunia ujikutanishe huko kuzimu. Mungu akusaidie ndugu yangu na akupe neema ufungulike akili ili ujue kusema dini sio urithi, hapana.
Kama mzazi wangu alinizalia mule, sioni mo ukweli, yafaa nitoke. Juu haina sema paka alinizalia mule ndio nikaile paka mule. Hapana ndugu yangu. Mungu akupatie fahamu na Mungu akusaidie katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Amen.